Lao limeonekana dhahiri shairi. Sometimes watu wanaikuwa mbao pale wanalalamika, oh, hatupati namba. Leo wamepata namba, umeona ushuhuda, mashuhuda waliocheza pale. Yaani utumbo mtupu, cha kwanza. Cha pili, kocha naye bwana, sometimes kocha wetu ni mzuri, lakini kwa nini anachelewa kufanya sabu? Huyu Baleke na mwenzie Kibwana Shomari wana matatizo gani? Kibwana Shomari yule akuja, yani ile namba mbili, Mkane alikuwa anapanda anachelewa kushuka na akija kukaba hawezi. Yaani yule kashazoea Fuadi kule nyuma mbele, umeona eh? Winga anakuja na mweka beki sawa, sometime unaweza ukafanya vitu kama, lakini typical yupo namba mbili, kwa nini usimweke namba mbili? Matatizo yako wapi? Kama mambo yenu si mnamaliza tu hapa pale uwanjani, weka watu, timu imekatika huku namba. Hata lile goli la pili unafikiri limetokea wapi? Si huku huku. Jamaa katani fresh kaja kaona, kaeka kitu kule kamchungulia tu kule. Je, alikuwa wapi? Si namba mbili huku. Sasa kwa nini Kibwana yuko pale anapiga jalamba? Haya tushaona. Musonda si mfungaji ule wa msimu. Kwa nini unamwacha Baleke? Wewe hata alivyoingia hapo Baleke si umeona vitu vyake? Unamwacha Baleke nje unakuja kumng'ang'ania Msonda. Unamwacha Baleke unakuja kuingia na Dube. Kwa nini? Ungemwacha yule yule. Aziz Ki alipotea muda mrefu. Aziz Ki toa yule pale. Ingiza Chama pale. Pacome kamtolea nini Pacome? Pacome ni mtu ambaye alikuwa anaweza yani alikuwa anaweza kuamua maamuzi ya mpira kwamba hapa sasa tumeshashindwa nifanye vipi. Nafikiri Pacome hamna sio mjua. Unakuja kumtoa Pacome ili iweje? Sometime na bwana pamoja ni hivyo, lakini tuangalie bwana kocha wetu na sometimes ana madhaifu. Alafu sio leo tu. Sio leo.
Bareke. Bareke anakosa gani?
Muda mrefu sana mimi namwangalia. Yaani ni muda mrefu sana mimi namwangalia. Ana madhaifu kocha wetu sometimes. Ila watu tukiwaambia lakini kocha wetu sometimes naye ana madhaifu.
Mtani upo kileleni mtani.
Alafu kama ile penalti ile, mimi nilisema toka juu akipiga Azizi tunakosa. Kwa sababu Azizi sehemu yake kupiga ni kushoto, apige sehemu nyingine. Angepiga Pacome pale. Lakini ndio kwa sababu kocha ameshamwamini kila kitu, hatuna haja kusema. Lakini kwa kweli kocha sometimes naye anatuzingua.
Mtani upo juu mtani.
Mtani uko juu kwa pointi moja sawa, sio mbaya, lakini yule mtani kama ni mpangaji tu, baadaye muda wote sisi tunamuingua. Lakini hivyo vitu tusivipangilie. Yule na gari limewaka ujue. Sasa sometimes tukimwangalia bado moja bado moja bado moja, mwisho pia ligi imeisha kachukua kombe. Hivi hivi. Kwani Leicester City alichukuaje? Si ndio hivi kimoja oh. Atashuka mwisho kachukua kombe Uingereza.
Unataka kusema ubingwa basi msimu.
Ubingwa kukataa hapana. Ubingwa hapana. Ubingwa lazima tutachukua. Lakini sasa kwa mfumo huu tunakwenda, usipoangalia huu tutapata shida. Tusijipe imani tu, kwa mfumo huu tunakwenda tutapata shida, mimi nakwambia. Kocha sometimes anatuzingua bwana, namna lazima tukubali. Wachezaji tunao.
Kwa maana hiyo mmekubali kwamba mtani gari limewaka.
Mimi nakwambia wachezaji tunao, lakini sasa kocha sababu zake sizielewi. Hizo sababu zake mimi kocha sizielewi bwana. Yaani inatuuma bwana. Yaani inatuumiza rafiki yangu. Tunapigwa goli tatu hapa. Wewe mwaka gani Yanga umesikia toka sasa hivi na misimu miwili. Timu ya mchangani kuja kutupiga sasa goli tatu. Hii ni aibu bwana.
Kwa hiyo watani mnakubali gari limewaka?
Hii ni aibu. Na hapa tulikuwa tunaondoka kapa hii.
Gari limewaka kwa mtani.
Mnakubali?
Hakuna, yani yule pale ndio yule mtani nani kama kinyonga tu. Sometime yes, sometime no. Mtani kama gari la mkaa, tipu shamba tipu gereji. Yule mimi siwezi kumpiga mahesabu kama atachukua kombe. Hapo ni mapema sana. Ila sasa kwa mfumo huu tunakoelekea, sio tunashindwa nini kufunga? Yani kwa sababu kule beki zenye zinakatika, wale wote tumesajili si mabeki. Sasa unakatika nini? Hapa katikati hapa kumekufa. Kocha Pacome alikuwa sio mtu wa kumtoa.
Mnasema mna kikosi kipana.
Kikosi kipana sawa, lakini kukipanga kocha ndo kashashindwa sasa. Kukipanga kocha sasa ndo mtihani. Unamwachaje Baleke? Yaani Baleke wewe unaona alivyoingia shughuli alikuwa amefanya. Umeona? Yule alitakiwa atoke muda mrefu sana kwanza Aziz Ki. Yaani kipindi cha pili ilivyoanza tu Aziz Ki alitakiwa atolewe. Umeona? Pale nafasi yake yani sasa Aziz Ki yani pale inatakiwa kwamba nani yule arudi chini Pacome arudi namba Aziz Ki sawa, afu kule ndo aongeza mweke hata Dube. Dube anamuongeza dakika 80 atakuja kufanya nini? Nani? Pacome nani huyu nani Baleke unakuja kumuingiza dakika 80 atafanya nini? Hawezi kufanya kitu. Na sometimes kocha bwana lazima tuseme watu kwa wanakataa tu lakini kocha sometimes sababu zake sizielewi mimi.
Kocha huyo huyo sasa hapa furaha.
Sio kwa furaha toka msimu ulivyoanza kuna wachambuzi fulani wa mchongo nao walisema hivyo hivyo. Hii moja moja ndum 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 mwisho wake ndum tunakuwa sisi. Umeona sasa? Na kweli tumewekwa ndum cha kwanza ndum, tutarudisha hapa ndum cha tatu. Mara pie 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 tumetoka. Sasa hii juzi tumetoka hivi mara mbili mfululizo tumetoka kugongwa. Sasa hii na hii inatupiga fedha. Wewe unafikiri sasa tutaendaje kule mtaani? Tunaendaje mtaani sasa?
Pengine labda kama Azam ndo ameonyesha njia.
Yaani mimi kuna gari tumechukua hapa, gari tumechanganyika na Simba amekuja kushangilia, mimi sipandi sasa ile gari. Bora nichukue boda boda niondoke nyumbani. Nitakaaje mle kwenye kiti cha gari? Huu si nini huu?
Kibanio.
Kumbe sielewi.
Kibanio. Kwa hiyo Gamondi hatoshi Yanga.
Soka matoshi. Kocha nani binadamu, natakiwa wale benchi la ufundi lote inabidi ifanye nini? Limueleze bwana. Hivi vitu vingine sometimes wanavyofanya sio. Kwa sababu gani? Wewe haiwezekani Kibwana Shomari na matatizo gani?
Sisi tunaumia mtaani.
Wewe unajua kabisa Nkane yule sio namba 2, yule ni winga, lakini anafosiwa. Kibwana yuko pale kwa ufiti kalifiti. Kwa nini usimweke?
Mtaani sisi tunaumia, mtaani sisi ndio tunaumia.
Umeona? Kwa nini usimweke?
Wale wanakaa tu hapa.
Ah, hii kitu bwana inauma kwa kweli, sio siri bwana.
Sisi tunaumia. Sisi ndio tunaumia mtaani.
Yaani unatumiza.
Wao wanakaa hapa kitauni, sisi wao wanajifungia, sisi tunaumia.
Pale paka yani kwa kikosi kile tunafungwaje? Yaani kwa kikosi kile tunafungwaje sasa?
Unaona sasa hivi hata kwenye bajaji moto inaimbwa.
Umeona? Ah, sio kweli bwana hata.
Chuma mchangani tufunge sita.
Hapana, hata kama tumerogwa sio kivile.
Uwanja mzuri kabisa.
Mlogo tena.
Hata kama tumerogwa sio kivile bwana. Ah, sio vile bwana.
Kama vipi uwanja huu tusije sasa.
Sawa, ndio imani za ushirikina unaweza kuziona kwa sababu mpira walivyoanza tu wale wakapiga pira nje.
Mpira pembeni.
Lakini ile haisaidii, mpira si uwanjani. Sisi wenyewe hatuwezi, yani kudribo kwenye hatudribo. Mashuti hatupigi.
Position nje.
Tumepiga on target moja ndio tumepata goli lile lile basi. Lile lingine lilikuwa linataka kutoka tu kipa tu kadaka. Hata shoot on target jamani hamna. Zinahesabika mbili. Moja kadaka, moja tumefunga basi. Ah, yani huyu jamaa huu tatu tatu hizo zote wamepata. Shoot on target wamepiga tatu tatu hizo zote wametia ndani kambani.
Mechi jana hatutaki mambo haya sisi.
Umeona? Timu inakatika kushoto, inakatika kulia, inakatika. Yani mabeki wa kushoto.
Wachezaji wapo wengi.
Bwana hapana.